Aliyekuwa mchezaji wa Vipers United ya nchini Uganda, namzungumzia Cesar Lobi Manzoki, ni rasmi sasa ameiaga timu hiyo na kuelekea nchini China kwa ajili ya kujiunga na klabu nyingine ya huko nchini China. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Cesar Lobi Manzoki ameiaga klabu ya Vipers kwa maneno ambayo aliandika kwa lugha ya Kiingereza. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Cesar Lobi Manzoki ameandika ya kuwa "Dear Venoms, it is difficult for me to find the right words to say goodbye. I will forever cherish the beautiful moments and the success during my 2 years. From the bottom of my heart, thank you Daddy Lawrence Mulindwa, teammates, management, fans and the media." Akamalizia kwa kuandika hashtag ya one team, one dream. Hayo ni maneno ya Cesar Lobi Manzoki kupitia ukurasa wake wa Instagram aliyoandika yeye mwenyewe akiaga klabu yake ya zamani ya Vipers United, mabingwa wa Uganda wa msimu 2021-2022. Tukumbuke Cesar Lobi Manzoki alikuwa top scorer wa ligi kuu ya Uganda kwa msimu 2021-2022. Hivyo ni rasmi sasa Cesar Lobi Manzoki anaelekea China kujiunga na klabu mojawapo inayoshiriki ligi kuu ya nchini China kwa mkataba wa takriban miezi 4, na inasemekana kuwa mara baada ya miezi hiyo 4 kutamatika, Cesar Lobi Manzoki atajiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo Januari mwaka 2023. Hivyo klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba waliona ni vyema wasivunje mkataba wake kwa hela nyingi, hivyo wakaamua kumwacha aelekee China kwa ajili ya kujiunga na timu moja inayoshiriki ligi kuu ya nchini China kwa mkataba wa miezi 4, kisha katika usajili wa dirisha dogo ambapo itakuwa ni mwezi wa kwanza watamchukua akiwa ni mchezaji huru. Lakini pia tukumbuke siku ya kesho wekundu wa Msimbazi Simba watashuka dimbani huko Sudan kucheza na Asante Kotoko ya Ghana. Tukumbuke siku ya jana Asante Kotoko ilikipiga dhidi ya Al Hilal ya huko nchini Sudan na Al Hilal kushinda kwa mabao 5-0. Hivyo siku ya kesho majira ya saa 2 kamili za usiku klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba watashuka dimbani huko nchini Sudan kukipiga dhidi ya Asante Kotoko ikiwa ni mechi ya kirafiki. Endelea kusalia hapa hapa Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za michezo na burudani, bila kusahau makala na pamoja na interview ambazo tutakusogezea mahali hapa.